Akili nyingi huondoa maarifa. Wafalme wengi waliokataa kusikiza wananchi, wengi waliokataa kusikiza sauti ya Mwenyezi Mungu. Mnakumbuka Nebukadneza, baada ya kukataa kusikiza sauti ya Mwenyezi Mungu na kutegemea sauti ya waliomzunguka, Nebukadneza alielekezwa msituni kula nyasi miaka 7. Miaka 7 msituni, mfalme akila nyasi. Miaka hiyo hiyo 7 ndio Seneta Cherargei anapendekeza kwamba tamu ama muhula wa uongozi wa viongozi kuanzia pale MCA mpaka kwa rais uongezwe hadi miaka 7. Ni serikali hii hii ambayo sasa hivi inaendelea kukosolewa na kanisa, na mimi ninashukuru sana viongozi ambapo mabishop wametoa msimamo wao na kukataa kupewa hela kama kifunga macho. Serikali hii hii ilijipiga kifua kwamba iliingia uongozini kupitia kanisa, na mbona wanakataa kusikiza sauti ya kanisa? Naam, kuna mambo mengi ambayo yanazidi kutuchanganya, kama kuna SHA, SHIF, sijui nini. Na unaona kiongozi mzima anaenda kutoa mamilioni ya hela kanisani, ili hali wananchi wanazidi kutaabika na njaa na magonjwa, barabara hazipitiki, na tunashindwa mama mboga aliyeahidiwa, jamaa wa bodaboda, sasa hivi wako na nafasi gani katika serikali hii? Sasa kiburi ja naibu wa spika katika bunge la kitaifa kujipiga kifua yeye pamoja na mbunge Oscar Sudi, hicho kifua chao wanazidi kujipiga, na hicho kiburi ndicho kitaangusha serikali hii. Hicho hicho kiburi ndicho kitaangusha ufalme huu. Haya, ningependa kuuliza mwenzangu hapa, je, yeye anafahamu maana ya SHA na SHIF yenye serikali imeleta? Maana ni jambo ambalo linazidi kukanganya wananchi wengi. Je, unajua maana ya SHA na SHIF?
Hapana, sijui.
Wewe umepatana na yeyote kutoka serikalini akakuelezea maana ya SHA?
Hapana.
Kulingana na wewe, SHA unaweza sema ni nini? Ni shisha ama nini? Juu sasa wengi wamechanganyikiwa.
Ijulikane kwa kwamba mtu akienda hosi atibiwi, anaitishwa pesa. So hii saa ijulikani na haina yani mtu
Huduma.
apati matibabu ile inafaa.
Yes.
Lakini kadi ya NHIF ilikuwa inasaidia kwa kwamba mimi niko na ushuhuda through kadi ya NHIF.
NHIF ilikuwa inasaidia kulingana na maoni yako.
Kulingana na matibabu na kulingana vile hata mimi iliyonibiwa.
Na zile huduma zenye ulipata
Ile huduma niliyopata kupitia kadi ya NHIF ni usaidi.
ni ushahidi.
Na hiyo kadi ya NHIF mimi kwangu naomba kama Mkenya irudishwe niweze kusaidika.
Na je, si unaona kwamba ni vizuri serikali ingetekeleza haya mabadiliko polepole, ndio kuhamisha wananchi wenye walikuwa kwa NHIF polepole kwenda kwa SHA? Maana sasa hivi kulingana na vile hali ilivyo, serikali ilifunga NHIF kabisa na wenye walikuwa pale hata hawajui penye walihamishwa ni wapi. Sasa si kulingana na wewe ingetekeleza polepole ama ni vizuri vile walifunga mara moja NHIF?
Ingitekeleza polepole kabla watu wapate matibabu ile iliyofaa katika hii saa.
Hii SHA.
So wangehamishwa kwa NHIF mara moja. So wangeenda step by step.
Yes.
Yeah.
Pole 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 pole. Asante sana Bwana John.
Yeah.
So, mpenzi mtazamaji, ndivyo umesikia ni maoni ya wananchi kwamba serikali ilifaa kuenda kwa njia ya utaratibu ili kuelekeza wananchi kwenye mfumo mpya wa SHA kuliko kufunga mara moja NHIF na kuelekeza wananchi mahali penye hawaelewi.
Hata saa ni nini?
Asante sana, nazidi kusubscribe.
Na tutazidi kukusanya maoni zaidi ili kukufahamisha yanayojiri humu nchini na nje ya nchi.
Na saa ni nini?